Sisi mkoa wa Tabora tumefarijika. Lengo kubwa la hafla hii, kama mnavyotuona sisi tuna furaha kubwa kwa ujio wa mradi huu wa Jamii Salama kutoka taasisi yetu ya Jakaya Mrisho Kikwete Foundation. Kama tulivyoambiwa, lengo la mradi huu ni kuunga mkono juhudi za serikali katika kuboresha huduma za afya nchini kwa kupunguza vifo vya kina mama wajawazito pamoja na watoto wachanga kwa njia hii ya kliniki. Kwa mradi huu unaojulikana kama huduma tembezi za afya, yani Mobile Outreach Service. Lakini pia tumeeleza kwamba mradi una lengo pia la kutusaidia kupambana na malaria katika mkoa wetu, lakini pia afya ya kinywa na meno. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mwaka 2015 mkoa wa Tabora tulikuwa na vifo vya kina mama wajawazito 117 ambavyo vimepungua mpaka vifo 87 mwaka jana 2024. Kwa upande wa Uyui tuna vifo 4 na upande wa Sikonge tuna vifo 14. Kwa hiyo tunaona kwamba mwenendo wa vifo unapungua, lakini ujio wa taasisi hii unaenda kutusaidia sana katika kupunguza zaidi vifo hivi vya akina mama wajawazito. Kwa hiyo ujio wa mradi huu kupitia taasisi ya Jakaya Mrisho Kikwete Foundation na afua ambazo wanakuja kutekeleza zitakuwa na manufaa makubwa sana katika mkoa wetu, kwa sababu utoaji wa huduma kupitia huduma tembezi itasaidia kufikia jamii kwa urahisi na kutoa elimu ambayo itasaidia kuongeza kiwango cha wajawazito wanaoanza kupata huduma mapema, huduma za kliniki kabla ya wiki 12. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama nilivyokuambia, ukitaka kutoa maksi kwa taasisi zinazotoa ufadhili hapa nchini, taasisi kama hii ambayo huduma zake zinaenda moja kwa moja kwa wananchi inakuwa na maksi kubwa kuliko mtu ambaye kwa mfano anakuja kukupa elimu alafu anakuacha kuwa na njaa. Lakini akikupa elimu pamoja na kukupa chakula atakuwa na maksi kubwa zaidi. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya taasisi ambayo inaleta intervention ambazo moja kwa moja zinaenda kwa wananchi. Kwa hiyo tuwapongeze sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi umefanya majaribio katika kijiji cha Genge Sita kule Uyui. Kama nilivyokuambia, wajawazito 127 wamejitokeza kupata huduma hizi. Kwa hiyo tutaona mwitikio mkubwa sana wa huduma za taasisi yetu umeshajitokeza kutokana na changamoto ambazo akina mama hawa wanazipata kufuata vituo vya afya. Lakini tumeambiwa pia na CEO wetu, mtendaji mkuu wa taasisi, kwamba tutapata msaada wa kujengewa zahanati mbili katika wilaya yetu ya Uyui pamoja na Sikonge. Msaada huu ni mkubwa sana. Yaani kwa mwenye macho ambaye tazama, naposema ni msaada mkubwa naomba mnielewe, kwa sababu mkoa wa Tabora ni mkoa mkubwa kuliko mikoa yote Tanzania. Kwa hiyo utegemee kwamba wajawazito hawa wanasafiri umbali mrefu kufuata huduma za afya. Kwa hiyo mradi huu utasaidia sana. Kwa mfano Uyui ina square mita 13,453, lakini Sikonge na square mita 27,873. Kwa hiyo wilaya moja unakuta ni kubwa kuliko mikoa mingi Tanzania. Wilaya hii, wilaya moja tu ni kubwa kuliko mikoa mingi kwa Tanzania bara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nipende kutoa shukrani za kipekee kwa Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan kwa msaada huu mkubwa. Lakini pili, tutoe pongezi kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais mstaafu wetu anayeongoza taasisi hii ya Jakaya Mrisho Kikwete Foundation. Lakini kwa ujumla wake tutoe shukrani nyingi sana kwa taasisi hii akiwemo mtendaji mkuu kwa msaada huu. Sisi wana Tabora tumefarijika sana, kama nilivyosema ni msaada mkubwa ambao utatuletea manufaa makubwa sana. Sasa tuendelee kuiomba taasisi hii endapo itapata miradi mingine na fursa nyingine iweze kuongeza wigo wa huduma hizi kutoka halmashauri hizi mbili kwenda kwenye halmashauri zote za mkoa wa Tabora. Hii itatufariji sana.
Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jana tumefanya mazungumzo na mtendaji mkuu wa hii taasisi na kuomba kwamba tupate msaada kwenye afua za malaria kutokana na changamoto kubwa tulionayo kwenye ugonjwa huu. Unajua mkoa wa Tabora ni miongoni mwa mikoa inayoongoza kwa kilimo cha mpunga. Kwa hiyo majaruba tunayo mengi, maji yanatwama, kwa hiyo ya mazalia ya mbu yanakuwepo mengi. Na mkoa wa Tabora pia una misitu mingi, kwa hiyo tegemea kwamba kuna changamoto kubwa ya malaria. Kwa hiyo tumetoa ombi hilo na mtendaji mkuu ametuahidi kwamba mtalifanyia kazi. Tunaomba tumpongeze sana kwa kuitikia ombi hilo na sisi tumefarijika sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jambo kubwa sana ambalo tunategemewa sisi wataalamu ni commitment, ni kujituma. Tuwashukuru sana wenyeviti wetu wa halmashauri kwamba hilo tumeliona kwenye mazungumzo yenu kwamba jambo la msingi sana ni kujipanga, ni kujituma, ni kutoa ushirikiano wa hali ya juu kwa taasisi hii ili miradi hii iweze kutekelezwa vizuri bila dosari yoyote. Hayo ndio mategemeo makubwa ya taasisi yetu. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekubaliana kwamba uratibu wa mradi huu utafanywa na mkoa kupitia kamati yetu ya afya ya mkoa na ngazi ya halmashauri kupitia kamati ya afya ya halmashauri. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekusha mteua mratibu wa mradi huu ngazi ya mkoa, ndugu Abakosi. Nafikiri asante sana ndugu Abakosi, naomba uje huko kuone. Wewe ndiye kioo cha mkoa katika kuratibu mradi huu. Kwa hiyo mambo yakiharibika, mimi na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tutakuwa tunakubana wewe. Lakini pia katika ngazi ya halmashauri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni jambo la busara la msingi sana tuwe na waratibu pia ambao watatusaidia kule kwenye halmashauri. Na waheshimiwa wenyeviti wa halmashauri, ni miradi ambayo tutegemee pia katika ajenda kwenye baraza la madiwani itakuwa ni ajenda ya kudumu, kwa sababu kama tulivyoelezwa, hii ni kama kesi, ni pilot kwa mkoa wetu, kwa maana ya kwamba mradi huu ukifanikiwa utapelekwa kwenye wilaya nyingine, lakini pia nchi nzima. Kwa hiyo tuombe sana sana tusiangushane kwenye eneo hili kutokana na unyeti wake na jinsi ulivyopangwa.